Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kwema.
Furaha.
Tunashukuru bwana.
Nilipita kwenye peji ya Orlando Pirates. Kuna baadhi ya vitu walimsii sana Fadlu kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya Berkane, ila chini wakaandika rudi nyumbani, na taarifa za ndani inasemekana Orlando Pirates wanamtaka Fadlu Davids msimu ambao unatamatika 2024 2025. Pengine Simba Sport Club wana kazi kubwa sana ya kumbakisha kocha Fadlu msimu unaokuja.
Hilo liko wazi, hilo liko wazi. Sio Fadlu peke yake. Hata Mpanzu watu udenda unamtoka, hata Ngoma watu wanamtolea macho. Sio, yani hilo iko hivyo. Unapopata mafanikio, samaki mdogo atamla samaki mkubwa. Na sisi bado sio kwamba ni samaki wakubwa, bado tunajitafuta.
Ni samaki wadogo.
Yaani kwamba Al Ahly akiweka bato kwamba namtaka mtu fulani, hatuna namna tunaweza tukamzuia. Sema tu tutajipapatua. Yaani kwamba kumshawishi mchezaji bwana, at least kile atakachokupa wale tutakupa hata nusu yake au nusu na robo. Kwa hapo acheze kwa mapenzi tu, lakini akiamua kwamba mimi nafanya biashara, obvious ataenda kufuata maslahi.
Simba ni klabu kubwa. Sasa hivi haiwezi kuwa kwenye competition na hivi vilabu ambavyo ni giant kwenye soka letu la Afrika, hususan kwenye masuala kama haya ya kiuchumi kweli.
Sisi ni klabu kubwa, lakini kila bosi ana bosi wake. Sisi huwezi ukaweka bajeti yetu ya usajili sawa na Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Al Ahly wamemsajili Sheata dola milioni 5 kama bilioni 11 za Kitanzania. Sisi hatujafika huko. Na kama tunafanya hicho, mchezaji hata pasi hatopewa.
Hata pasi
Hata pasi mazoezini hatopewa, ili mradi ashindwe aondoke. Kwa sababu kama unamsajili mchezaji bilioni 11, yani obvious mshahara wake labda milioni 80 100 kwa mwezi.
ndio mshahara wake.
Kwa hiyo lazima timu itakuwa imeweka tabaka kubwa sana. Kwa hiyo kutakuwa hakuna average nzuri ya nini. Lakini ndo tunapoelekea. Mwanzo bajeti yetu ya usajili ilikuwa milioni 500 kwa mwaka, ikaja bilioni 1. Sasa hivi tunazungumzia 3. Mtoto huwezi akazaliwa tu akakimbia. Lazima akae atambae step by step. Tutakuja kufika huko, tutakaa meza moja, tutazungumza kitu kinachoeleweka.
Mtapishana na vilabu hivi.
Tutapishana nao sana, ndo tunapoelekea.
Na Simba Sport Club akiondoka Mwalimu Fadlu Davids msimu unaotamatika, pengine itakuwa ni pengo au pigo kubwa sana, manake Simba kuna project kama anaitengeneza hivi na inaleta matunda na furaha pia kwa mashabiki wa Simba Sport Club.
Kwa pengo litakuwa pengo kwa sababu wamepita makocha wengi. Sio kwamba yeye alikuwa ni bora kuliko wengine, lakini yeye ndo ameipeleka nchi ya ahadi. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaambiwa kwamba tumecheza fainali za Abiola. Lakini sasa hivi nadhani tunaenda kucheza fainali ya kwa Lulenge. Sasa sisi tunaitafuta.
Finali
Tulicheza mwanzo mwaka 93 tulicheza fainali ya Abiola. Mwaka huu tumeingia kwa Lulenge. Tunaitafuta Jeti Lumo. Tutafika tu nchi ya ahadi.
tayari mtafika tu mdogo mdogo.
Tutafika tu. Kwa hiyo ile waliita Abiola, hii waite kwa Lulenge. Sisi tunaitafuta Jeti Lumo. Mwakani tunaingia mashindano ya Champions League, ndo tunaitafuta Jeti Lumo.
Mashabiki wa Orlando Pirates wanamuimba sana Mwalimu Fadlu, hata maana baada ya mchezo kutamatika, mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch, kuna baadhi ya mashabiki wengi sana walipiga naye picha Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids anaingia finali, tukumbuke hata Nabi pia naye aliingia finali, mara baada ya kuingia finali akatimka zake. Kuna utofauti ambao umeuona kwa haraka haraka kimacho ya kishabiki, Fadlu na Nabi.
Yaani iko hivi, mtu wenye matunda ndo unaopiga mawe. Ukiwa na mke mzuri, watu wanajua fika yule ni mke wa mtu, lakini lazima watakuwa na muapproach. Sijui umeelewa vizuri. Ukishakuwa na mke mzuri, ukawa umemuoa, lakini wauni lazima watakuwa wanapiga misere. Ndio kilichokuwepo sasa hivi Simba Sports.
Kuna wauni wanapigia misele,
Wanampigia misere. Kwa hiyo ni namna gani wewe mumeo utamtuliza mkeo asiwe na tamaa ya kwenda kuhangaika sehemu nyingine. Kwa hiyo Simba na bodi yake ya wakurugenzi, namna gani watamapproach Fadlu amalizie hii project yake. Hakuna kwamba atakaa milele miaka 5 10. Haiwezekani kwa kitu. Lakini anaweza akafanya wonders msimu huu. Angalia maajabu ya mpira sasa. Anaweza akaipeleka timu nusu finali, lakini akija msimu ujao akashindwa kuipeleka timu makundi tu, kazi akafukuzwa.
shughuli imeisha.
Lakini mlitumia nguvu kubwa kumbakisha kwa kujua ni bora na anaitakiwa kuwepo ili aendelee na project yake. Lakini mwakani akishindwa kuipeleka timu makundi tu, usikute shughuli kambatana na mvua hapo hapo.
Kwa hiyo mzigo ukija wamwachie Tondo.
Sisemi kwamba tumwachie aondoke, ni namna gani yeye mwenyewe atakuwa. Ujue mfanyakazi anafanya kazi kwa hiari. Tumeshatoka kwenye zama za utumwa.
Ataangalia namna gani maslahi yake anayoyapata na kule anapotakiwa. Namna gani alichokianzisha anataka kukikamilisha. Mwingine atataka kukikamilisha kwanza alafu ndo aondoke. Lakini mwingine ataangalia maslahi yake. Na kama maslahi yatafikiwa, kama huko anapokwenda kuyafuata, ataona bora nimalizie hapa. Lakini mimi sioni tukiendelea kuwa naye kama misimu mitatu minne hivi. Kama ataendelea na mwendelezo huu, sioni kama atabaki.
Mashabiki wa Simba Sport Club asilimia kama 60 au 70 walikuwa wanataka Engineer Hersi awape pongezi, manake yeye ni mwenyekiti wa virabu barani Afrika kwa hichi ambacho alichokifanya, na mpaka sasa hivi kimya. Ila msemaji Ali Shaban kama akasema Simba Sport Club ndo mnapaswa nyie mumpe pongezi Engineer Hersi kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwafikisha fainali.
Yeye kafanya kazi kubwa gani kutufikisha sisi finali?
Kuna kamba kalegeza, anasema
Yeye kacheza namba ngapi kwenye hizo timu tulizoshindana nazo?
zile VAR wewe kwa tamagori, heshima yake,
Kwenye mechi ipi alikuwa kwenye chumba cha VAR?
wanasema heshima yake ile
Wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Yaani hapa tulipofika wao hawaamini kama sisi kweli tumefika. Yaani wanatamani walale waamke, hiyo ni ndoto bwana, sisi tumeishia robo finali. Hawataki kukubaliana na ukweli. Sasa na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kilichoandikwa na Mungu lazima kitimie. Sisi tumebakisha mechi mbili tu kushinda ili tuwe mabingwa yani timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, nchi ya Tanzania toka Mungu alipoumba dunia ndo timu ya kwanza kuleta kombe la CAF Tanzania. Iko kitu usitegemee kama watafurahi.
inakuwa ngumu sana wenyewe.
Yani dua zao na sala zao sisi tufeli hapa tulipofika. Kwanza mwanzo walikuwa wanaposti, wanatweet, wanavaa zile shanga zao, wanavishwa shanga zao zile.
Shanga zile si medali zile, zile medali zile.
Ni shanga zile. Kwa Masai pia kile kidude tu ndo kinachofanya kiitwe medali. Hii yote nyingine ni shanga.
Kwa nini shanga?
Kwa Masai zipo, ndo maana nakwambia. Ukitaka unaenda unachukua, alafu unaitengeneza kibati chako nayo unaweka unavaa. Wewe unaona vikuku vinapita wanavaa madada zetu. Kwa hiyo wanachokitaka wao sisi tuishie pale. Walikuwa wanaposti ile picha, hii haiwezekani. Sasa imewezekana, hawataki kukubaliana kwamba imewezekana. Ndoto zao kwamba sisi tufungwe pale. Lakini katika masuala ya mpira maajabu mengi sana tumeona kwenye masuala ya mpira.
Na anatokea mengi sana.
Mengi sana, tukianza kuyazungumzia hapa tutakesha.
Na kuna kauli moja ambayo aliyokuwa afisa habari wenu Bugatti akasema Simba Sport Club akawapongeza, chukueni pongezi zenu kwa kufanya vizuri. Pengine Bugatti kama Usimba hivi ashaanza kumrudia rudia,
So Usimba nakwambia ndo, yani hawataki kukubaliana na ukweli. Yani hawaamini kinachotokea. Unajua hadi sasa hivi hawa jamaa mbali na ubora aliokuwa nao RS Berkane, lakini hawaamini kwamba RS Berkane atachukua ile kombe.
hawaamini.
Hawaamini.
Kwani hawaamini kama nyie hamchukui au hawaamini kama Berkane achukui?
Mbali na ubora aliokuwa nao RS Berkane, wao hawaamini kwamba lile kombe litaenda Morocco. Yani hawaamini. Mpaka sasa hivi wanajichekesha, sijui mtapigwa 9, sijui mtafungwa ngapi, lakini kiuhalisia na wanajua mechi inaisha kwa Mkapa, yani furaha yao bado iko nusu hadi mechi ichezwe.
Paka mechi ishe.
Na nikuhakikishia ile kombe litakuja hapa Tanzania. Yani kuja hapa lazima lije. Na wataliona wao wakiwa pale uwanjani.
Kwani mtawalika sasa hivi?
Kuja, yani wewe adui yako muombe sana mafanikio, ili muombe sana maisha marefu na afya ili aone mafanikio yako. Sasa wao watakuja wataliona ile kombe pale, ambao kitu kama hicho wao hawakukifanya. Na sherehe za ubingwa zitafanyika pale pale, haijalishi ni RS Berkane au Simba Sports. Na ikifika ndani ya dakika 90 sisi tushajua tumeng'olewa, hatumo, lile kombe tunaweza tukaliiba pale pale likapotea.
Kaondoka nalo.
Likawa limebaki vile vile Tanzania. Sasa anaweza akatoka chini, anaruka mchezaji kwenye fence anaenda kumkumbatia mchezaji. Usishangae kombe likapotea pale, umeme ukakatika, umeme unakuja kuwaka, kombe alipo.
Kumbe mna mipango madhubuti.
Ili kombe linabaki kwa namna yoyote.
Sema dhamiria.
Hata kwa kuliiba linabaki.
Ili kombe linabaki.
Hili linabaki. Hili ni kuhakikishia linabaki. Yaani kwa namna yoyote linabaki. Na meneja uwanja pengine tushamuondoa pale, uwanja utakuwa kwenye himaya yetu. Tunazima tu umeme, umeme ukiwaka kombe alipo.
Hivi kwa Simba Sport Club na Benjamin Mkapa kuna siri gani pale?
Sio siri gani? Yaani kila mtu anajivunia mcheza kwao utunzwa. Sasa wao wanacheza pale lakini wanahitaji goli moja ili wafuzu kwenda stage nyingine, wanalikosa. Unajua hata unapokuwa na watoto unajua kabisa mtoto huyu nikimpa hela apeleke kwa shangazi yake itafika. Lakini huyu
Afikishi.
Anaweza pale tu anakuambia baba hela imeanguka. Kwa hiyo mzazi anapokuwa na watoto wa namna hiyo, anajua kabisa mimi ni hili jambo langu liende, lazima hiki kitu ni mtume huyu. Kwa hiyo kama serikali wanajua ili sisi tufike tunapopataka, huyu ndo mtoto wa kumtuma.
Nyie ndio mmetumwa sasa.
Sisi ndo tumetumwa na nchi kuileta kombe hapa.
Kuna kile ambacho kinachoendelea hivi sasa hususan kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye NBC. Show zinarejea, mnacheza dhidi ya Mashujaa ambao Mashujaa na udhamini ambao mnasema mkutana zile timu ambazo zina udhamini, mechi inakuwa ngumu sana. Upande wa pili wanasikilizia viporo vichache wakubali kucheza.
Mimi sioni yani hesabu zangu, yani mimi sipigi sana swala hilo. Mimi ninachofia hizi mechi na namna fixture ilivyokuwa wachezaji wetu, hiko ndo kinachoniuma mimi.
Ngumu sana.
Yani sio ngumu. Yani ni ujue ili ucheze mechi nyingine yatakiwa upumzike siku 3. Yani ratiba iko sawa. Iko normal kabisa kisheria za FIFA. Lakini tutapoteza wachezaji wengi kabla tujakutana na hawa wa Morocco. Hawa wanakuja, wengine wanakuja kwa kutumwa, wengine wanakuja tu ili mradi aonekane mechi ile pale, maana dirisha la usajili ndo linaenda mwishoni. Nikionekana mechi hii au nikiwafunga hawa pengine wakanisajili. Kwa hiyo sisi hatuoni kwamba ugumu wa mechi, tunaona mtihani tuliokuwa nao wa fainali hizi mbili na ratiba ilivyokaa. TFF na marefa na bodi ya ligi walinde sana wachezaji wa Simba.
Walinde, kuna watu watatumwa kuwanyong'onyesha.
Watapigwa sana viatu. Tulimpoteza Moses Phiri kwa design hii. Na Moses Phiri sio kwamba aliumiwa rafu moja tu alochezewa. Alichezewa zaidi ya mara 3 mara 4. Hadi mwisho wa siku akapoteza kabisa uwezo wake, anakuja kupona, hakurudi kwenye fomu yake. Kwa hiyo mchezaji kama Elie Mpanzu atakiwa alindwe. Mchezaji kama Kibude, yani Simba ikiwezekana wachezeshe hata wachezaji ambao sio regular start.
Mna kikosi kipana, tuone kikosi kipana sasa.
Ndio ninachokuambia, yani kocha Fadlu, sisi tunazungumza lakini kocha naye ana njaa mafanikio. Yaani akili yake pengine anataka azuie vikombe vyote ODA. Ikiwezekana afanye rotation kama alivyoanza mwanzo wa msimu. Mwanzo wa msimu ulikuwa mechi hii wewe ukitegemea ataanza huyu anaanza huyu. Na ndo yani tunapoelekea pia afanye hivyo ili kufanya wachezaji wasipate majeruhi. Au wengine hajatumwa na mtu yoyote lakini ana upenzi na nyuma mwiko.
Ana mahaba.
Yeye ni mchezaji lakini ni shabiki wa nyuma mwiko. Hata unategemea atamwacha salama Elie Mpanzu?
Inakuwa ngumu kwa sasa.
Yaani ndio hivyo, yani kwamba refa asimamie sheria 17, hatutaki apindishe sheria 17. Lakini mazambi yanakuwa mazambi, mchezaji alindwe. Akiguswa tu weka faulu, mpe kadi arudi tena wewe. Muonye kwa mdomo, akirudia tena nenda kapumzike pale, angalia namna gani watu wanavyocheza mpira.
Okay, shukrani.
Karibu sana.